Baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kushare clip ilionekana ambayo katika ukurasa wake pendwa wa Instagram ikimwonyesha Mwijaku akiwa anaruka kwanja klabu, na ngoma ambayo ilikuwa ikisikika ilikuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz hiyo ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Na pia ukitembelea katika ukurasa wa YouTube wa kwake Diamond Platnumz ambako ndipo ngoma hiyo ilipopostiwa, ukiangalia unaona kwamba ni ngoma ambayo inaendelea kusogea kwa kasi sana na mpaka sasa hivi ina zaidi ya viewers milioni 2 na kitu, lakini pia imepelekea kumuona Mwijaku akiwa klabu anaruka, alafu design fulani kama vile ameweza kushika godoro hivi. Kama unavyofahamu ngoma hile imesimulia sana kwamba magodoro yamelowekwa maji, hivyo Mwijaku ameonekana akishika godoro afu kisha kuruka katika klabu moja hapa Dar es Salaam. Lakini pia ukiachana na hilo, wengi tunafahamu kwamba Mwijaku ni mtu ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni hasimu mkubwa kwake Diamond Platnumz, kitu ambacho anakiposti Diamond katika ukurasa wake wa Instagram ama kile ambacho yeye anakifanya mara nyingi huwa ni mtu ambaye wa kumkandia na kuweza kumponda kwa kile ambacho anaweza kukifanya. I mean, tunamaanisha kwamba Mwijaku ni mtu wa karibu sana na Konde Music World Konde Gang, na kufikia wakati kupewa jina la uchawa wa Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo tunamfahamu kwa asilimia kubwa Mwijaku. Na pia mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuweza kuposti kipande hicho kiliweza kupata mashabiki wengi na wengine wengi waliweza kucomment kwa kile ambacho kimefanyika mpaka kufikia wakati kuona kwamba baadhi ya mastaa wakubwa pia hapa nchini Tanzania nao pia waliweza kusema kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kufanyika kwa Mwijaku. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata update zetu mara kwa mara. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. HotChamber Msafi Media ndio chemba ambalo nakupatia burudani hizi kila ambako zinajiri kwa wakati zaidi. Leo nimekuletea hii habari kubwa sana iliyo trending katika mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuposti ujumbe, kuweza kuposti video hiyo ikimuonyesha Mwijaku akiwa anaruka klabu, aliweza kuweka na caption ya ujumbe mzito pale ambako zilipatikana komenti nyingi za mastaa hapo kutoka hapa nchini Tanzania na mastaa wengine walioko nje ya Tanzania, lakini pia baadhi ya mashabiki zake pia waliweza kuweza kucomment pale chini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutrending katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiachana na Mwijaku, naye pia kuna kubwa ambalo aliweza kujibu baada ya hii ya Diamond Platnumz kuweza kuposti. Tukipita na hii ya Diamond Platnumz, kwanza nikukumbushe tu wewe ambaye hujawahi hujapata update hii, Diamond Platnumz aliposti video afu akaandika ujumbe unaosema real definition of hit na wimbo pendwa ubaya wa kununua haupati vitu kama hivi, hashtag hiyo challenge, hashtag hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuposti. Komenti zilikuwa nyingi. Ukija ukiangalia Baba Levo yeye aliposti emoji ya kucheka, lakini ukija ukiangalia Aunty Ezekiel akaandika yeye kasahau, afu akaweka emoji ya kucheka. Lakini Mose Iyobo yeye ameonekana kukimbia kuachana na hiki kinachoendelea. Aristote yeye alimtagi Diamond Platnumz afu akasema hiyo, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Lakini kuna official naye yeye pia aliandika hiyo, lakini kuna mkali wenu aliweka emoji ya kucheka kisha akasema hilo, afu akamhashtag Mwijaku akasema tumeliona hilo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Lakini kuna mwingine ambaye anasema yani kungekuwa na voice leo ningecheka mpaka kucheka mpaka kucheka tena, afu akaweka emoji fulani ya kucheka, afu akasema ogopa kamera utasikia magodoro ndo nyimbo gani, alafu leo una enjoy hapo, akaweka emoji fulani ya kucheka, afu akasema boss, tunaomba tuongezee hiyo caption kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Kuna mwingine hapa ameweza kusema Diamond ni maji, afu akaweka emoji fulani ya kucheka. Lakini kuna mwingine hapa alisema huyo sio Misi Mwijaku kweli. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment hapo chini. Kuna mwingine hapa amesema mwacheni aloweke maji magodoro, atalala kwa H baba. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna huyu alisema kwamba kaumbuka mzee mwenzangu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Komenti zilikuwa nyingi, lakini nikipita na komenti mbili za mwisho kwenye posti hii, kuna huyu ambaye alisema, aliweka kwanza emoji fulani ya kucheka, afu akasema si Mwijaku huyo da.
Asante bosi walete. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kucomment. Lakini mwingine alisema tunajua Kiba kanunua ndo maana ngoma yake haija hit. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kucomment katika posti hiyo ambayo aliweza kuiposti Diamond. Baada ya hili kuweza kutrending katika mitandao ya kijamii kwa kasi zaidi, ilipelekea mpaka kuweza kumfikia Mwijaku na kuweza kuposti ama kunena naye kikubwa ambacho aliweza kujibu kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz aliweza kukiposti katika mtandao wa kijamii. Mwijaku aliguswa na hili mpaka kufikia wakati naye akaona isiwe kesi, akaamua kujibu. Wengi tunafahamu kwamba Alikiba naye aliweza kuachia ngoma yake inayofahamika kwa jina la Jiraz. Lakini pia Mwijaku baada ya kuona Diamond Platnumz aliposti video hili akiwa anaruka kwanja, kisha na comment zikawa nyingi na kuandika caption yake pale, ye pia akaona isiwe kesi, akaamua kuja kumjibu Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho ameweza kukiposti. Yeye alimjibu kwa kusema kwamba alianza hashtag music, afu akaja akasema haya nimewapa booster mumfikia hata king kidogo, hali zenu zilikuwa mbaya mno. Afu akasema mkwe wenu alinifikishia maombi yenu kwangu, msipofika milioni 3 kwa booster hii basi tena. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hivyo tukaona kwamba mashabiki walikuwa wengi wakacomment pale chini, mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia ndani yake kulikuwa kuna mashabiki pia wa kwake Harmonize. Nikianza na huyu alisema kuna habari gani ndio kwanza naamka. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini kuna huyu mwingine alisema huyo ndio DC kama DC mwenye ustawi, mwenye ushawishi anayewapa muhao akina Sadala. Akaeka emoji fulani ya kucheka afa akasema amkeni amkeni, eti wao waposti show yani ya kwenye eti wao waposti show yani ya kwenye migahawa Marekani baada ya Konde kuposti tawa yake, ila H Baba alisema wataposti na kweli wameingia cha kike mwaka huu, afu akaeka emoji fulani ya kucheka. Hivyo ndivyo ambavyo Mwamba aliandika ujumbe mzito huo. Lakini pia kuna mwingine pale alisema kwamba sema ulikuwa unaimba kwa sauti sana bana. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment pale chini Mwamba. Lakini kuna mwingine amesema wanalalamika huko eti YouTube wanaoonea na minyimbo yao isiyoeleweka. Mambo yalikuwa mengi. Lakini kuna mwingine hapa chini anasema tunakodisha piskali ya kuzuia ya kuuza sura kwa ex wako. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Kuna mwingine hapa amesema naona wametepeta huko wanalialia. Kuna mwingine hapa chini naye amesema mimi nimewaambia anawazuga huyo. Kuna mwingine hapa chini amesema msomi makofi kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment hapa chini. Kuna huyu amesema habari, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Bwana, mi sina mengi sana ya kuweza kunena, zaidi ni kupita na komenti zako na maoni yako hapo chini kundropishia moja baada ya nyingine, alafu mimi nitakuja kupita nayo taratibu ili kuangalia kile kitu ambacho wewe umeweza kucomment na kwenda kuangalia maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimetrending katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.